Joseph Guede ni mshambuliaji mpya ambaye amesajiliwa kwenye klabu ya Yanga. Taifa lake kiasili huyu ni Ivory Coast. Ana umri wa miaka 29. Ni mchezaji ambaye kimo chake ni futi 6 na ni mchezaji ambaye yuko fiziki, mwili wake ukimtazama ana sifa hizo. Lakini wasifu wake hajacheza sana mpira hapa Afrika, amecheza sana mpira kwenye nchi za Kiarabu, kwa mfano UAE kule amecheza mpira. Nafikiri alicheza na Uturuki kitu kama hicho, alipita kwenye ligi daraja ya pili. Na ukitazama takwimu zake sio nzuri sana kama ambavyo za mshambuliaji wa Simba ambaye ni Pa Omar Jobe. Ukiangalia takwimu za Joseph Guede, mshambuliaji mpya wa Yanga, amecheza mechi 125 kabla hajafika Young Africans, amefunga magoli 26 akiwa ametoa assist 12, zile pasi ambazo zimetengeneza magoli. Lakini ana kadi za njano 15 na kwa ujumla wake amecheza dakika 8532, kwa tafsiri ya kwamba kuna mechi nyingine alikuwa anamaliza dakika zote 90. Na ni moja ya washambuliaji ambao kwa mujibu wa Young Africans wameona, Yanga wameona anaweza akawasaidia, na ndio maana hata deal lake lilikuwa ni deal la kusuasua kidogo, sababu kwa sasa ndo mshambuliaji ambaye analipwa fedha nyingi sana kwenye klabu ya Yanga, kiasi kisichopungua milioni 30 kwa mwezi. Ukimtazama Joseph Guede ni mchezaji ambaye ni pure number 9, kwa sababu hiyo ndo nafasi yake mama ambayo anacheza, mshambuliaji kiongozi, ingawa wakati mwingine imewahi kutokea akicheza kama mshambuliaji namba 2. Ni mchezaji ambaye anaweza kufunga kwa mipira inayotoka pembeni, kwa hasa ya juu, kwa sababu ya urefu alionao, kwa sababu ya umbo ambalo analo, lakini ni mchezaji ambaye anaweza kupiga kutokea mbali na anatumia zaidi mguu wa kulia. Huo ni wasifu wake mwingine. Kusema kwamba ataperform au hatoperform kwenye kikosi cha Yanga itakuwa ni bado ni mapema, kwa sababu ya sio mchezaji ambaye ni continental player, sio mchezaji ambaye amecheza muda mwingi kwenye soka la Afrika, kwa maana kwenye ligi mbalimbali Afrika muda mwingi amekuwa akicheza nje. Kwa hiyo tutamuona akicheza kwenye kikosi cha Yanga, lakini ukiangalia Yanga jinsi ambavyo ilikuwa inacheza toka Gamondi amekuja, Yanga walikuwa wanaonekana wana mapungufu mengi sana kwenye eneo la mwisho la ushambuliaji, hasa mshambuliaji kiongozi. Hiyo kazi Mzize sidhani kama alifanya kwa 100% kwa sababu na yeye amekuwa na kiwango cha ingia toka kwenye kikosi cha Young Africans. Hafiz Konkoni alikuwa ni desperate kabisa, kwa sababu alipewa nafasi lakini bado uwezo wake ulikuwa uakisi ushindani wa Young Africans kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo tafsiri ya moja kwa moja kumchukua Joseph Guede ni kuja kufanya kazi ambayo alishindwa Hafiz Konkoni, kazi ambayo ameishindwa Clement Mzize, au kuja kufanya kazi sawa na ile ambayo alifanya Fiston Kalala Mayele, kwa sababu Mayele wakati yupo kwenye kikosi cha Young Africans aliongoza vizuri safu ya ushambuliaji ya Yanga, alikuwa anafunga magoli mengi kwenye box lile sanduku la Young Africans ambalo ni eneo la 18. Lakini Mayele kuna muda mwingine alikuwa na act as anti striker, alikuwa na uwezo wa kukokota mpira kutoka kwenye mabox mawili kutengeneza nafasi na kufunga, na aliweza kupea vizuri yeye na Musonda kwenye eneo la mwisho la ushambuliaji la Yanga. Kwa hiyo Joseph Guede ana deni kubwa la kuhakikisha kwamba anaifanya Young Africans inapata magoli mengi kutokea kwenye mguu wake wa kulia, kutokea kwenye kichwa chake, kutokea kwenye mguu wake wa kushoto na kiungo chochote kingine ambacho kinaruhusiwa kikanuni kuupasia mpira kwenye nyavu.